Halo. Chidi. Ah, upo mazingira gani sasa hivi? Ah, sasa hebu njoo hapa maskani mara moja. Hapa napoishi hapa. Atelemka tu na hii njia hii utanikuta nipo nimekaa nje hapa. Nimekaa hapa nje utanikuta. Ah, dakika ngapi? Basi sawa, hakuna shida. Jitahidi wahi sana, yani wahi sana. Ah, poa. Sasa kuna kazi hapa nataka nikupatie.
Ehe.
Huyo hapa huyo.
Huyu hapa.
Unamfahamu?
Huyu namjua huyu.
Anaishi mtaa gani?
Anaishi mtaa wa kati kule.
Sasa ngoja nikutumie picha hapo.
Tumia picha huko.
Kuna bando?
Full limo.
Leo. Leo. Umeenda wapi usi? Ah. Phone TV yako chaoni.
Tusijali kuhusu hapo kabisa.
Bwana angalia.
Nitumie tu huko nyama hapa afu nitacheki hapa. Nyama si ndio hapa?
Ehe, sasa fanya hivi.
Ehe.
Hakikisha unafanya juu chini.
Sawa sawa.
Unakuwa na ukaribu na huyo binti.
Ehe.
Ukishakuwa na ukaribu na huyo binti, alafu utaniambia nini kitafuata.
Sawa.
Nitakupa maelekezo.
Haina shida.
Hakikisha unafanya haraka.
Yaani haya, usijali brother.
Sawa sawa? Nakutegemea.
Usijali. Full kabisa.
Halo. Amekufa? Na wewe ni nani yake? Lakini mbona nimeongea naye jana tu. Kwani Jack alikuwa anaumwa? Ah shit. Kwa hiyo mazishi ni sehemu gani? Ah. Ila ila wa ila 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 juu. Ah. I say. Basi sawa. Basi sawa. Sawa sawa. Ah, nashukuru sana kupewa taarifa na hisi tutashirikiana kwenye masuala mzima ya michango. Tutashirikiana. Ah, kwa sasa hivi nipo mbali kidogo, nitawatumia mchango wangu. Ah, poleni sana lakini, poleni sana. Nawatakieni maombolezo mema.
Amekufa. Mbona hii kazi inazidi kuwa ngumu? Sasa amekufa. Amekufa kufaje?
We binadamu, kuanzia sasa utakuwa kijakazi wangu. Utafanya kila nitakachokwambia. Ukimaliza kazi yangu ndipo nitakapokurudisha nyumbani kwenu na kukurejeshea fahamu zako.
Ingia, mlango uko wazi.
Shaki, na kutoa katika kifungo. Nakupa nafasi ya mwisho. Napokuagiza kazi zangu, sihitaji uzembe.
Mjomba.
Anifa mwanangu, karibu.
Asante mjomba.
Nashukuru sana Malkia, na nakuahidi sitorudia tena kosa. Nitafanya kama unavyoniagiza.
Karibu ukae mwanangu.
Asante mjomba. Shikamoo mjomba.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mjomba.
Mbona ni siku nyingi sana toka mama yako alipofariki. Hujafika huku?
Nipo tu mjomba. Ila kuna kitu nataka nikuulize mjomba.
Kitu gani mwanangu? Uliza tu.
Ila mjomba, mamangu alifariki bila kuniambia babangu yuko wapi. Alafu mamangu alikuwa mganga.
Kuhusu uganga kwenye familia yetu huwa hatuna uganga. Ila la kuhusiana na baba yako liko nje ya uwezo wako. Aliyekuwa anapaswa kulijibu ni mama yako, na yeye sasa hivi ameshatutoka.
Sasa mjomba, sasa hapo nitafanyaje sasa mimi? Kwa sababu kuna vitu nakuwa na viota vinanichanganya. Alafu mamangu ndo hivyo. Bangu mwenyewe sijui, alafu mnashindwa kuniambia bangu yuko wapi. Nikae nijue.
Sasa habari yako bwana?
Ah, ni nzuri bana. Habari yako? Uko poa?
Naomba ushuke tuongee kidogo.
Sasa mjomba, kuhusiana na hilo jibu la upande wa mama sitaweza kulijibu. La upande wa baba nalo ndio hivi, maana aliyepaswa kulijibu ni mama yako mzazi. Kwa hiyo labda tutafanya utaratibu mwingine, tuwasiliane na wajomba wetu wa upande wa mama, nijaribu kuwasiliana, labda wanaweza wakawa na siri ambayo tunaweza tukakusaidia tukishirikiana nao.
Sawa mjomba. Sasa nimekuja hapa sijamuona Lea. Kaenda wapi?
Baba nakusikia, unaweza kaongea shida yako.
Kuna kazi nahitaji nikupatie.
Eti kuna kazi nataka unipatie.
Inaweza kuwa ya kukuweka kwenye amani, aidha ukileta ubishi ya kuweka kwenye shida. Sasa ni juu yako. Mimi sikuchagulii. Utachagua kuwa kwenye amani au utachagua kuwa kwenye shida, kwa sababu vyote uwezo wa kuvitenda ninayo.
Naweza nikakuuliza swali brother? Naweza nikakuuliza swali?
Kuhusu Lea, ameshapata kibarua, anafanya kazi na shoga yake ya kusuka.
Sawa mjomba, mimi naondoka.
Tutakupatia tu ufumbuzi lile swala lako la.
Haya mjomba.
Haya, karibu tena mwanangu.
Asante. Baki salama mjomba.
Haya mjomba.
Hivi kwa mfano unatafuta mtu kumpa kazi afu unamtishia, sio hapo, yani hapo unatishia amani tayari. Alafu unasema unataka kunipa kazi. Kazi gani ya kutishiana amani?
Cha kwanza nikwambie, nyumbani kwangu ushafanya kama roji. Ukihitaji unaingia, ukihitaji unatoka, muda wowote.
Ah, hayo brother ni maneno ya uongo. Kwako sipafahamu. Mimi na wewe tunakutana tu mitaani kama hivi. Sasa unapoongea maneno ya kuhusu sijui kwako nini sijui nishafanya kama lodge. Ni jambo geni sana kwangu.
Kuna haya mawili, uchague hili mojawapo. Kuna la kukuweka kwenye amani na la kukuweka kwenye shida. La kukuweka kwenye amani, ukubali kufanya kazi yangu. La kukuweka kwenye shida, ukatae kufanya kazi yangu.
Hivi brother umenifikirieje kwanza? Umenikuta hapa na starehe zangu, nimekaa nimetulia. Alafu unaniingizia maneno ambayo hayaingii hata kichwani. Sielewi chochote unachomaanisha, unamaanisha nini?
Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho, upo tayari kufanya kazi yangu au haupo tayari kufanya kazi yangu?
Siwezi kuwa tayari kufanya kazi sijui, alafu maana umekuja hapa na vitisho vingi sana.
Ukikubali kufanya kazi yangu, nitakwambia ni kazi gani natakiwa ufanye.
Ha, siwezi.
Hauwezi kufanya kazi yangu.
Siwezi nikafanya kazi yako.
Vipi sasa? Umeuona upande wangu wa pili?
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe brother.
Upo tayari kufanya kazi yangu?
Niko tayari.
Sasa nisikilize. Chochote kilichoendelea hapa usimwambie mtu yoyote. Ukisubutu kumwambia mtu yoyote, ndio mwisho wa maisha yako. Sasa tuendelee bwana rafiki yangu. Nipe mkono kwanza. Usiogope, mimi ni binadamu kama wewe bwana. Usiogope. Okay, sawa. Kazi yangu iko hivi. Mpenzi wako ambaye ni mwanamke wangu ana kidani fulani hivi, kipo misili ya almasi hivi. Nahitaji utumie uwezo wako unavyoweza, kadiri uwezavyo, akupatie. Atakapokupatia, nipatie, niletee. Najua unaweza, sihitaji sababu. Nakupa siku hizi siku 3, fanya hiyo kazi, unikabidhi hicho kidani.
Halima! Halima! Halima!
Takipata wapi wakati sijawahi kumwona amevaa kitu kama hichi hapo?
Mimi sio mpumbavu, usinibishie. Ana kidani ninakihitaji. Labda nikwambie kwamba maisha yako natembea nayo kiganjani mwangu, roho yako natembea nayo kiganjani mwangu. Nikihitaji maisha yako muda wote, saa yoyote nayachukua.
Umeniita Malikia?
Kama tulivyoweza kuongea, kazi yangu inabidi ifanyike haraka.
Sawa Malikia, nimekuelewa.
Nimekupa siku 3. Fanya kazi yangu.
Sasa brother, hapo na kipateje wakati sijawahi kumwona amevaa?
Narudia. Usimwambie mtu yoyote kilichotokea.